Mpendwa mtoto wa Mungu, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakukaribisha katika maombi haya ya usiku, maombi ya mpenyo, ya kupenya, maombi ya kuvuka kwenye changamoto, maombi ya kutoka katika hali ya hatari. Karibu katika maombi haya, popote pale ulipo, fuatisha maneno haya yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Tazama, ninapitia changamoto, lakini nina imani kupitia uwezo wako ninakwenda kuvuka katika hii changamoto ambayo inanitesa wakati huu. Kwa uwezo wako nivushe mimi na familia yangu, nitoke ndani ya changamoto hii kupitia uwezo wako. Amen. Endelea kuweka mkono wako kwenye kifua, ninaenda kuachilia maombi juu yako. Bwana Yesu, ninakuja tena mbele zako Yesu Kristo aliye hai. Ukaonekane juu ya huyu mtu ambaye anapitia changamoto. Haijalishi anapitia changamoto ipi, haijalishi anapitia changamoto ya roho ya madeni, haijalishi anapitia changamoto ya magonjwa, haijalishi anapitia changamoto ya kukosa amani juu ya maisha yake, mambo yamekuwa hayaeleweki. Bwana Yesu, ukapate kumkomboa, ukamvushe kupitia uweza wako, ukamvushe katika changamoto hiyo, ukamvushe kupitia uweza wako, ukamvushe katika hali hiyo, akaepukane na hiyo changamoto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tazama, watesi wamejaa, maadui wamejaa pande zote, wamemzinga. Naamini na kwenda kuwasambaratisha kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu zote zao za giza ninazikemea kwa damu ya Yesu Kristo. Hali yoyote ya giza juu ya ndoa yako, wewe ni mke, wewe ni mume ambao uko ndani ya ndoa, hauna amani ndani ya hiyo ndoa, nasambaratisha kila nguvu mbaya, jini mbaya wa mahaba aliyekamata juu ya ndoa hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo ninarejesha tena amani juu ya ndoa yenu kupitia jina la Yesu Kristo. Baba, ukaonekane juu ya ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo, ukarejeshe tena amani. Yesu Kristo mfalme wa amani, rejesha amani juu yao. Baba, tazama, yuko mtu ambaye anateseka na magonjwa wakati huu, yuko mtu ambaye anateseka na magonjwa wakati huu. Wewe ambaye unateseka na magonjwa, mahali popote pale ulipo, weka mkono wako eneo hilo ambalo nakutesa. Yesu Kristo anakuponya sasa. Yesu Kristo anakuponya sasa. Ugonjwa uliyekaa kwa muda mrefu, na uamuru kwa jina la Yesu Kristo uachie, na uamuru kwa jina la Yesu Kristo uachie huo ugonjwa ambao umekutesa, na ufuta kuanzia sasa, na ufuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Achia vifungo hivyo vya magonjwa, maumivu ya kichwa, maumivu ya miguu, maumivu ya kiuno, achia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ugonjwa ndani kwa ndani, achia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo presha iliyokukamata ipotee kuanzia sasa. Hayo maradhi yote yaliyokukamata juu ya afya yako toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima juu yako. Baba, tazama, yuko binti ambaye anapitia changamoto juu ya maisha yake, anahitaji mume wa kumwoa, nami ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, pokea kumpata mume mwema atoke kwa Bwana kupitia jina la Yesu Kristo. Anza kupokea, sema napokea kwa jina la Yesu Kristo. Yuko kijana ambaye anahitaji kuoa na anahitaji kuoa, anahitaji mke mwema, na mke mwema anapatikana kwa Bwana. Nami ninaachilia kibali kutoka kwa Bwana Mungu wa majeshi. Anza kupokea mke mwema kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tamka, sema napokea kwa jina la Yesu Kristo. Kila changamoto yoyote ya madeni, kila changamoto yoyote unayopitia katika maisha yako, na iamuru sasa iondoke, na iamuru sasa iondoke, ikuachilie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya giza na yafuta, na ifuta kwa jina la Yesu. Kila madhabahu yoyote ya giza na ifuta juu ya maisha yako. Kila uchawi ambao umetumwa juu yako, juu ya nyumba yako, juu ya chumba chako, juu ya maisha yako, juu ya shamba lako, juu ya kazi yako, nafuta kwa jina la Yesu Kristo, nafuta kwa Jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kichawi iliyotumwa juu ya nyumba yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya nyumba yako, juu ya kazi yako, juu ya shamba yako, juu ya maeneo ambayo unapoishi, na yaondoa sasa huo uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta, sema, tamka, nafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba kutetee, Baba onekana juu ya maisha ya mpendwa huyu ambaye anapitia changamoto, amekosa amani, amevunjika moyo, kwa jina la Yesu Kristo narejesha tena, narejesha tena tumaini jipya lililopotea juu ya maisha yake. Hiyo roho ya kukata tamaa iondoke juu yako kuanzia sasa. Anza kupokea amani ya moyo, amani ya moyo, amani ya moyo, amani ya moyo, maana yote yanawezekana, yote yanawezekana kwa imani kupitia jina la Yesu. Waibrania 11 mstari wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya imani pokea ushindi, ndani ya imani pokea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki popote pale ulipo mpendwa. Amini tu ametenda juu ya maisha yako. Niandikie tuko pamoja, niandikie tuko pamoja. Shalom, shalom.